Bwana, mambo vipi? Mimi naitwa Ricky na hii hapa ni Rick Media. Of course leo niko na exclusive interview na Mchopa. As you know, tunaelekea tamasha la Afro East Carnival siku ya tarehe 5 mwezi wa 3 mwaka 2022 kwenye viwanja vya Tabata Shule. So kuna mengi ya kuzungumza na Mchopa kuhusiana na tamasha hilo, lakini pia akiwa kama manager wa Harmonize kuna vingi vya kutujibu pia. Mambo vipi Mchopa?
Poa, inakuwaje?
Fresh, uko poa?
Niko vizuri.
Naona mwanangu tuna meremeta, tunasema hivyo. Ndoa imenoga.
Kawaida mzee, kawaida.
Ndoa imelipa.
Kwamba
Ndoa imelipa ni unaona reflection ya ndoa. Maakuli ya shemeji.
Of course, unajua ukimwona mwanaume ana shine ujue nyuma yake kuna mwanamke ambaye anamfanya ana shine. Kwa hiyo ndoa kwangu mimi ni furaha tu. Yes.
Sema alikuwa kimya kimya sana.
Unajua mimi sio mtu wa kupenda kuweka weka wazi mambo yangu mengine ambayo nafikiri sio sahihi kuweka wazi, kama ndoa ni swala langu ambalo lilikuwa private tu, niliamua kulifanya nikamaliza. Yes.
Okay. So far tuzungumzie hili swala la Afro East Carnival, tamasha ambalo Watanzania na wana East Africa wanasubiria kwa hamu sana. Mara ya kwanza tulikuwa na ile ambayo itakufanyika kule Taifa, Harmonize Carnival.
Harmonize Carnival.
Sasa hivi tumechange, tumekuja kwenye Afro East Carnival. Madhumuni haswa ili tamasha ni nini? Mwendelezo wake uko vipi? Na mapokeo kwa wasanii uko vipi? Kwa sababu mnataka kutambulisha kitu identity ya muziki wa Afrika Mashariki. Huu unakuwa ni mpya sasa, Afro East.
Dhumuni kama walivyozungumza ni kuhakikisha kwamba tunatambulisha mziki wetu, lakini kikubwa zaidi tunaunganisha mziki wetu wa East Africa kwa pamoja. That's why tumejaribu kuchukua wasanii kutoka Kenya, tumechukua kutoka Uganda, tumechukua I mean South Sudan, tumechukua Rwanda na sehemu nyingine pia, lakini tumejaribu kuwashirikisha wenzetu wa West, ndio maana tukamchukua mtu kama alivyo, I mean mtu kama Scales pia kwa ajili tu ya kuunganisha muziki wetu wa East Africa na wa Afrika kwa ujumla kuwa ni kitu kimoja na kuhakikisha kwamba tuna upushi unafanikiwa kama ulivyo mziki wa wenzetu wa West Africa. Ukizungumzia mziki kama wa Nigeria, ni mziki ambao unafahamika kila sehemu saizi, na wao wamefanikiwa kwa sababu of course wa Nigeria ni wengi, ukiachilia mbali talent na vitu vingine pia, lakini wa Nigeria ni wengi, wako sehemu tofauti tofauti duniani, population yao ni kubwa sana. Ukienda Marekani, ukienda Uingereza na sehemu nyingine pia population ni kubwa sana. Sisi nchi zetu hazina watu wengi sana, lakini tuna uwezo wa kufanya yale ambayo wanayafanya wa Nigeria, kwa sababu sisi ukiangalia East Africa wote tunazungumza lugha moja. Kwa hiyo sisi ni kama ndugu, sisi ni kama familia wote kwa pamoja. Kwa hiyo tunavyounganisha nguvu yetu kwa pamoja, tuna uwezo wa kupush mziki wetu ukafika kule ambako siku moja tunatamani ufike. Ndio maana tukaamua kufanya hichi kitu ambacho kinaitwa Afro East Carnival, kuunganisha wasanii wetu kwa pamoja, lakini sio kuunganisha peke yake. Unajua bana, kuna watu wako Tanzania wanapenda mziki wa Kenya, wanapenda mziki wa I mean Uganda, South Sudan na sehemu nyingine, lakini hawana nafasi ya kuwafikia wale wasanii wao ambao wanawashabikia. That's why tukaamua kuwaleta kwa pamoja wote, ili yule mtu ambaye yuko Mbagala, mtu ambaye yuko Temeke anampenda Otile Brown, basi Afro East Carnival imemletea Otile. Mtu ambaye yuko let's say hata Mtwara, yuko Mwanza, anampenda mtu kama Eddy Kenzo, basi Afro East Carnival imemleta hapa. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo sisi tumejaribu kuviangalia kwa pamoja. Na umeniuliza pia kuhusiana na swala la mapokezi kwa wasanii yakoje. Mapokezi ni mazuri actually. Kama unavyoona ukiangalia listi kuna wasanii wengi sana ambao wapo, na wengine kikweli hatutoweza kuwaweka wasanii wote kwa sababu muda pia hautoshi, kwa sababu event yetu sisi ni tarehe 4 pamoja na tarehe 5. Kuna wasanii ambao watapata nafasi ya kuperform tarehe 4, lakini kuna wasanii ambao wataperform tarehe 5. Hatujaangalia huyu ni nani, huyu ni nani. Sisi tumewagawanya tu kwa makundi. Kundi A litafanya tarehe 4 na kundi B litafanya tarehe 5. Na hata mtu akinunua tiketi yake ya shilingi 10,000, hiyo tiketi ndio ambayo itamuwezesha yeye kuingia kwenye tarehe 4, I mean kwenye event ya tarehe 4, lakini tiketi hiyo hiyo tena ana uwezo wa kuitumia kuingia kwenye event ya tarehe 5. Kwa hiyo tumefanya hivyo ni kwa ajili tu ya kurahisisha vitu, lakini kuleta burudani ambayo iko vizuri, na of course kikweli wasanii wameipokea positive, na ndio maana wengi wameshiriki kwenye event. Still wengine pia hatukuweza kuwa approach wote.
Kuna wengine pia wameweza kutu approach kushiriki kwenye event, sio kwa ubaya, ni kwa uzuri kuhakikisha kwamba wana support Afro East Carnival yenye dhumuni ya kuunganisha muziki wetu kwa pamoja. Yes.
So far ameenda kufanyia Tabata na Tabata ina wenyeji wake kina Mr Blue, sawa, lakini pia kuna Alikiba. Tabata kwake kule bana ndio sehemu ambayo yuko kule makazi yake. Na tumeona juzi picha ya Hamo na Ali, pengine surprise ya Ali inawezekana au hamkujaribu hata kumweza kumapproach Ali, mnaenda kwenye ardhi yake ya Tabata.
Yeah, of course hatujamaliza kutangaza list ya wasanii ambao watakuwepo. Kesho pia tutatangaza list nyingine ya wasanii ambao watakuwepo kwenye Afro East Carnival. Kwa hiyo watu waendelee kufuatilia, watizame nini kinafata, lakini of course tumejaribu kuwapa nafasi hata wasanii ambao wanatokea Tabata kushiriki, kwa sababu unajua wanasema kijiji bila wazee sio kijiji, au mji bila wenyeji sio mji tena. Kwa hiyo kuna wasanii wengine ambao watatangazwa kesho. Tuangalie ni msanii gani ambaye ataingia kwenye listi ya I mean list B ya Afro East Carnival. Yes.
So far kuna lawama ambazo zimekuwepo kwenye mitandao sasa hivi. Mwata Kili juzi ameshambuliwa sana kwenye mitandao kwamba kuna uongo fulani au kusogezwa mbele sana kwa tarehe za projekti zenu, awe Harmonize awe msanii wote wa Konde Gang, atasema saa 3 atafanya saa 10, atasema tarehe 5 atafanya tarehe 7. Nini ambacho kinaendelea kwenye uongozi wa Konde Gang? Pengine hakuna communication nzuri ambayo inapelekea haya au ni nini, au mnafanyaga makusudi?
Unajua biashara ni mikakati. Ili ufanye biashara iliyo nzuri lazima uhakikishe kwamba unaiwekea mikakati mizuri. Kwa hiyo ni mambo tu ya kibiashara na mikakati tu ya kibiashara, hakuna kitu kingine chochote kibaya.
Reflection ya hilo pia tumeona hata kwenye show hii ya Afro East Carnival, Jux Darasa alijitokeza kusema kwamba hamjanicheki wala nini. Alafu Mchopa ndo meneja ambaye ndo meneja mwenyewe wewe ambaye naamini Harmonize pengine itakuwa changamoto kuwapigia na nini na nini. Wewe ndo una connect kila kitu. Hebu tuweke wazi kuhusiana na sakata. Tukimuuliza Hamo pengine itakuwa ni shida tunamuonea kwa sababu ana uongozi ambaye ni wewe upo ndani yake. Nini ambacho kilitokea kwenye sakata la Jux na Darasa?
Sifikiri kama ni sahihi kwa muda huu kuzungumzia swala ambalo lilitokea, lakini mi niseme tu kwamba Darasa, Jux hawana tatizo na Konde Gang, hawana tatizo na Konde Music Worldwide. Konde Gang, Konde Music Worldwide haina tatizo na Darasa, haina tatizo na Jux. Ni mambo tu ya kibiashara tayari yamepita. Nafikiri tuangalie tu yanayokuja special tarehe 4 na tarehe 5, nini kinaendelea, vitu gani ambavyo tunaendelea kuvi-announce kila siku, watu wazingatie hivyo hivyo vitu ambavyo tayari vimepita. Sifikiri kama ni muda sahihi wa kuzungumzia sasa hivi.
As a manager unahakikisha kila kitu ambacho kinamtengeneza Harmonize kinakuwa sawa. Harmonize alimzoea akiwa na muonekano fulani hivi, mwili fulani hivi, jukwani anazurura sana. Unajua mwili sometimes una reflect na kitu unachokifanya kwenye jukwaa, lakini mashabiki wamekuwa wakicomplain sana hapa kwamba Harmonize mwili unazidi kuongezeka, pengine wanaogopa pengine itatengeneza mazingira yeye kufanya performance mbaya. Lakini pia tumeshuhudia hata kwenye matamasha ambayo ameyafanya hapa karibuni akiwa na muonekano huo, unaona kabisa kuna tofauti fulani hivi, kuna namna ambavyo kidogo kabadilika haswa kwenye performance zake kwa sababu pengine ya weight ambayo yuko nayo kwa sasa muonekano. Lakini tumeona juzi amerudi gym. Wewe kama management, kama manager una mcontrol vipi kuhakikisha kwamba lifestyle ya Harmonize isireflect vibaya muziki wake ambao anaufanya?
Ricky itakuwa umeangalia vibaya. Hakuna utofauti wowote ambao umeonekana kwenye performance ambazo amezifanya hivi karibuni. Sidhani kama kuna kitu chochote. Kucontrol mwili wa mtu.
Sasa ni biashara. Wewe kwa jinsi alivyo pale usiniambie kwamba Konde akawa ni mwepesi kufanya vitu ambavyo alikuwa anafanya kipindi cha nyuma akiwa na mwili ule.
No, of course ni kwamba kikweli tumepokea hizo comment nyingi sana kutoka kwa mashabiki kwamba Harmonize amekuwa amenenepa sasa hivi nini, that's why hata sasa hivi wakati wewe unaingia umepishana naye anaelekea gym. Kwa hiyo niwahakikishie mashabiki wa Harmonize, Harmonize amerudi gym na ataendelea kuwa na ule ule mwili ambao watu wanapenda awe nao. Naelewa eh? Sababu kama ulivyozungumza hii ni biashara, kwa hiyo lazima tuzingatie biashara inakuwa na vitu vingi, hasa sisi biashara yetu ambayo cha kwanza sisi tunauza appearance ya msanii. Kwa hiyo appearance ndio ina hivyo vitu vyote hivyo ambavyo wanavizungumza. Kwa hiyo Harmonize yuko gym, amerudi gym, na kama utabahatika kuona picha zake za leo au kesho, Utagundua kuna utofauti ambao upo kwa sasa.
Okay, as a manager ukikabidhiwa video ya Harmonize, sawa, ikiwa imeshafanywa na director, unatumia muda gani kuikagua?
Kwanza mimi ni mtu ambaye nakaa na video kwa muda mrefu sana.
Au vitu gani unavizingatia kwenye video ya msanii wako kisha kwamba hakuna vitu ambavyo pengine vinaweza vikawa na picha mbaya kwa watu fulani au culture fulani au kundi fulani la watu?
Mimi nahakikisha kila kitu iko sawa. Cha kwanza naanza kuangalia jina la Harmonize limeandikwa vizuri, kwa sababu ndio biashara yangu inapoanzia. Nakagua hiyo, naangalia pia ya vitu ambavyo viko ndani ya video ni vitu sahihi. Maana sometimes inaweza ikawa director amejisahau, ameshoot sehemu kuna matangazo ya biashara ya kampuni fulani, kajikuta imetokea kwenye video kwa bahati mbaya. Vitu kama hivyo lazima niviangalie pia. Lakini muonekano pia wa msanii wangu uko sawa, lazima nihakikishe hivyo. Na quality pia ya video na ile content ambayo iko ndani ya video iko sawa. Na uzuri mi waga napitia script before, unajua, angalia hii script iko sawa kwa msanii wangu, inaendana na mazingira ya msanii wangu. So nikijiridhisha namwambia director, okay, iko sawa, tuendelee. Kwa hiyo hivyo ni vitu ambavyo mimi navizingatia sana kwenye video.
Nimekuuliza hivyo kwa sababu tumeona siku mbili tatu hizi moja kati ya wasanii kutoka Tanzania anayewakilisha vizuri sana Tanzania, Diamond Platnumz, amekutana na hizo crash kwenye mitandao ya kijamii baada ya bendera fulani ambayo kwa watu wa kundi fulani wa Marekani weusi inawakumbusha majonzi. Wewe ukiwa kama manager, pengine ulipata nafasi ya kutazama na nini, inakualert kitu gani au unajifunza nini kupitia hiyo kosa? Anaweza kafanya mtu mmoja, mwingine ukajifunza kwamba oh, kumbe kuna vitu tunaviignore, alafu mwisho wa siku vinakuja kuleta impact mbaya kwenye jamii.
Oh, mimi nafikiri kabla ya watu kulaumu au kuendelea kuvikuza hivi vitu ambavyo wakati mwingine ni vidogo lakini vinakuzwa vinakuwa vikubwa, sio kitu sahihi. Huenda alifanya kwa kutokujua au alijisahau. Sidhani kama yeye anaweza akaamua akaweka kitu ambacho kitawaumiza watu weusi. Hilo kiukweli sidhani kama linaweza likatokea hilo. Kwa hiyo watu waache kukuza vitu, mtu akikosea basi akosolewe kwa taratibu, aambiwe, kuliko kukuza vitu kwenye mitandao, haijengi, inabomoa. Kwa hiyo sidhani kama alikusudia kufanya kitu kama hicho. Yes.
Kingine pia ameandika pia juzi, nazungumza naye, unajua ukishakuwa manager ni kama baba wa wasanii wote, yani ukiachilia mbali wewe kuwa manager Harmonize, it means industry kwa ujumla unaiangalia, ndio kitu ambacho unaamka asubuhi unakiwaza. Sawa, alizungumzia kuhusiana na ushindani wakati ya wasanii, akasema kwamba ni vizuri kushindanisha wasanii wa ndani, lakini ni vyema zaidi kama tutashindanisha wasanii wetu na wasanii wa nje. Hii itawafanya wasanii wetu kuwa na hasira zaidi na kupata mafanikio yenye tija kimataifa. Ukiwa kama manager unalichambuaje?
Unajua kila mtu yuko huru kueleza kile kitu ambacho yeye anacho kichwani kwake na mawazo yake. Unajua sisi tuko huru kuwasilisha mawazo yetu as long as humtukani mtu, umkosei mtu, uvunji sheria za nchi, uvunji sheria za dini pia. Kwa hiyo uko huru. Kwa hiyo kila mtu ana mawazo yake. Mimi sidhani kama ni kitu kibaya, ni mawazo yake yeye, amejaribu kuexpress vile ambavyo yeye ana feel. Kwa hiyo no comment.
Wewe una express vipi swala la ushindani kwa wasanii wa ndani?
Unajua sio kila mtu azungumzie ushindani. Mimi naweza nikazungumza kitu kingine kwa engo yangu pia, kwa sababu wote tuko kwenye kujenga industry yetu. Kwa hiyo sio lazima na mimi nigeukie kuzungumzia ushindani. Nafikiri tuna vitu vingi sana vya kudiscuss zaidi ya ushindani kwenye muziki.
Tukuulize lingine la mwisho hili. Tumuone Mjerumani muda mrefu sana, mlienda tour, karudi, tujamuona katika harakati harakati za pengine watu wanaanza kuuliza kwenye maswali kwenye mitandao. Pengine Mjerumani anaendelea na majukumu yake mengine, au sasa hivi mmegawana, yuko likizo, lakini toka mwezi wa 12 mmerudi. Nini ambacho kinaendelea Mjerumani kuto kuonekana sana kwenye movement za Harmonize?
Unajua sisi ni watu ambao tunafanya kazi sana kwa muda mrefu sana. Kama ukija kuangalia Ricky, sisi tunakutana karibia kila baada ya siku mbili tuna kitu cha kufanya, tunakutana. Kwa hiyo kazi zetu ni kazi ambazo tunafanya usiku na mchana. So wakati mwingine unahitaji pia upumzike, na hamwezi kupumzika wote mkawa mko kwenye mapumziko, lazima mpeane gap. Kama unagundua Mjerumani alikuwa Marekani zaidi ya miezi miwili na nusu, miezi mitatu. Kwa hiyo ilikuwa ni non-stop shows, ilikuwa ni karibia kila siku, karibia kila weekend, siku tatu kila wiki. Kwa hiyo lazima uchoke, na yule ni mwanamke unajua. Kwa hiyo amerudi Tanzania, Tumefanya kazi kwa muda mfupi, so na akaamua kwenda kidogo mapumzikoni, na tunapozungumza amerudi tena Marekani. Takriban wiki 3 sasa hivi yuko Marekani, unaenda mwezi mapumzikoni, akimaliza atarudi tutaendelea na kazi. Yes. Kwa hiyo sasa hivi ni muda wake yeye wa kupumzika, akirudi taangalia mwingine nani anaenda kupumzika kati ya mimi au Dr. Jembe pia. Yes, iko hivyo.
Hivi tukiangalia Mchopa, ipi rahisi zaidi kumanage Harmonize anapokuwa kwenye mahusiano au anapokuwa yuko peke yake peke yake?
Kumanage sio kitu rahisi.
Kumanage wakati yupo kwenye mahusiano na mtu au kumanage akiwa single inakuwa rahisi vipi kwenye muziki wako? Yaani mahusiano yake yana reflect, yana impact gani kwenye kazi ya muziki?
Kikweli mimi kwa upande wangu mimi na manage Harmonize wakati wowote, awe kwenye mahusiano, asiwe kwenye mahusiano, awe na stress, asiwe na stress. Mimi kwangu mimi wakati wote naona ni sawa tu.
Wapi kuna kuwa rahisi zaidi?
Hakuna rahisi kumanage sio kitu rahisi, ni kitu kigumu sana, lakini unapoweka focus kila kitu kinaenda kama mlivyokipanga. Na uzuri ni kwamba sisi ni watu ambao tunazungumza lugha moja, kwa maana ya tuna share ideas. Ndio maana kunakuwa na urahisi kidogo. Kwenye ugumu kuna urahisi wake. Najua kwa sababu ni muda tunatumia muda mwingi sana kudiscuss mambo ambayo tunataka kuyafanya, tuna discuss kwa pamoja, tufanye hivi, hichi tusifanye, tufanye hiki, tuachie project, wote tunashiriki kwa pamoja. Kwa hiyo ni ugumu ambao na urahisi ndani yake pia.
Sema unasikia shemeji amefunga safari ameondoka.
Shemeji?
Shemeji yetu Rihanna.
Sijui kama ondoka.
Si manager.
No, mimi na manage Harmonize, kwa hiyo masuala mke wake akisafiri au hajasafiri,
Haujui chochote kwamba ila yupo humu mwana. Mwisho kumuona
leo hii tumeonana.
location zitasoma.
Sawa?
Tutakutafuta mcho.
Sawa.
Haina shida, all the best.
Asante sana.